Audio Jungle. Audio Jungle.
Uhali gani mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Maelfu ya wasichana nchini Tanzania wamekuwa wakiacha shule kwa sababu ya kupata mimba, huku karibu wasichana wawili kati ya watano wanaolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18, sababu kubwa ikiwa ni changamoto ya kifedha. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Human Rights Watch wa mwaka 2016. Katika kukabiliana na changamoto hiyo jijini Mwanza, shirika la kutetea haki za binadamu la Farijika limetoa elimu ya kujitambua kwa wasichana wa shule ya sekondari Mtoni, elimu iliyotolewa na mkurugenzi wa shirika hilo Bi Aisha Mtumwa. Akitoa elimu hiyo, Bi Aisha amewataka wasichana hao kujitambua ili kuepukana na mimba za utotoni na kuasa wawe mabalozi kwa wenzao na jamii kwa ujumla kwa kutoa elimu ya namna ya kujiepusha na mimba hizo.
Kwa sababu wewe mtoto wa kike ukishapata ujauzito ndio mwisho wa nini? Yaani ndio mwisho wa ndoto zako kusema kwamba wewe unakwenda kutafuta maisha. Matokeo yake leo umebebeshwa mimba na Alfani, kesho atakuja Hamisi, mwisho kesho yake anakuja Pita. Matokeo yake unakuwa na nzao pa, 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 una watoto sita, kila mtoto ana babake. Mafanikio yako wapi? Halafu kibaya zaidi, wewe umebebeshwa mimba, unalea wale watoto, mwisho wa siku unafanyaje? Wale watoto nao wana matabaka tofauti. Katika dhana uliojengewa wewe au uliojijengea kwenye akili yako kutokana na tatizo lile lililokukuta la kupata ujauzito kwenye umri mdogo, unaona na wewe ndiyo malezi ya kuwalea nini watoto wako, lakini kumbe sivyo, sio formula ya kuwalea nini watoto wako. Kwa hiyo maana ya kuja hapa ni kusisitiza watoto wa kike mfanyeje? Kujitambua, kusoma, na elimu yako ndio kiinua mgongo chako. Elimu yako ndio nini?
Akizungumzia swala la dawa za kulevya, Bi Aisha amefanya majadiliano na wanafunzi hao juu ya madhara ya dawa za kulevya.
Kiloba jamani, kina madhara. Unapokunywa kiloba, kesho unataka uende ukasome darasani, unasomaje sasa? Matokeo yake ukikaa darasani unawaza ukatumie kiloba na jana ulikuwa na nani, basi unamwaza unasema masaa yaende haraka nitoke shuleni. Kwa maana hiyo unakuja shule kwa kumuogopa tu mzazi kwamba mzazi analipa hela au ananunulia uniform, sitaki kumkwaza, lakini mambo yangu nataka niyafanye. Hivyo jamani, ni vitu ambavyo vinatuharibu. Na tunaomba muwe mabalozi wazuri wa kutoa taarifa kwa wanafunzi wenzenu, watoto wenzenu wanaokunywa pombe, wanaovuta bangi, wanaojihusisha na mahusiano, si ndio? Ili tuweze kufikia nini? Malengo yetu.
Kwa upande wao, wanafunzi hao wameielezea Barmedas.tv namna walivyoipokea elimu hiyo na walivyojipanga kuitumia katika kuisaidia jamii.
Mada tuliyojifunza leo kwa kweli nimepokea vizuri. Hasa na yani kupitia mada hii na washauri hata wasichana wenzangu, yani kwenye kujielewa, tujielewe hasa sisi wanafunzi, tujielewe kipi kimetuleta shule, tusijihusishe mapenzi na shule kwa muda huu.
Elimu ya leo nimeipokea vizuri, nimejifunza kuhusu wasichana ambao wanabeba mimba za utotoni, na pia mimi naweza nikawa balozi wa wasichana wengine ili kuwashauri waache hayo mambo wanayotumia.
Vijana wengi wamejiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Imeleta madhara makubwa sana, wanateka watoto wa kike, wanaenda kuwafanyia mambo ambayo sio mazuri na wanasababisha mimba za utotoni. Na hizo mimba za utotoni zinaleta athari kubwa katika jamii, kwa sababu unakuta watoto wadogo wanapata mimba, wanazaa, hawana uwezo wa kuhudumia wale watoto. Kwa hiyo inasababisha ongezeko la watoto wa mitaani.
Baada ya kupata elimu hiyo, wanafunzi wa shule ya sekondari Mtoni walipata zawadi mbalimbali kutoka shirika la Farijika, ikiwemo saa ya ukutani, maandalio na vifutio vya ubao, zawadi zilizopokelewa na walimu wa shule hiyo.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa sekondari wasichana wa shule ya sekondari Mtoni iliyoko Mabatini, kata ya Mabatini hapa mkoani Mwanza. Siku hii ya leo wameweza kupata elimu juu ya namna ya kujitambua. Nikiripoti kutoka eneo hili la shule ya sekondari Mtoni, Rehema Evans, Barmedas TV.